Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji wa chaneli yetu tukufu, tunaendelea tena kukuendelea kukupa mwendelezo wa mitihani inayotufika wanadamu. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani Sura Hujurat sura 49 aya 15, nimekumbeni kutokana mwanaume mmoja ambaye ni Adam na mwanamke mmoja ambaye ni Hawa, nikakufanyeni mataifa na makabila mbalimbali ili mpate kujuana. Aliyekuwa mbora kwenu ni yule anayemcha Mwenyezi Mungu. Mungu anaonesha kwamba katuumba makabila na mataifa ili tujuane tu, kwamba wale Waarabu, wale Wahindi, wale Wazungu, wale wa Marekani, tupate kujuana. Lakini Mungu anathamini sana ambaye ni mcha Mungu. Na mcha Mungu ni yule anayetembea kwenye maneno ya Mungu na manabii. Mcha Mungu ni yule ambaye hachezi nje na maamrisho ya Mungu na maamrisho ya Mtume. Mcha Mungu sifa yake ni mtu mkweli ambaye Mungu mwenyewe ndani ya Qur'ani anasema, enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na kuweni wa kweli na mthibitishe Uislamu wenu kwa vitendo. Na hakuna nabii hata mmoja aliyewahi kuwa muongo, mitume wote walikuwa kweli. Na ili tufike daraja ya ucha Mungu ni kujikita kwenye kitu kinachoitwa ukweli. Sasa wanadamu wengi huwa tunatoka kwenye ukweli kutokana na mitihani ya umaskini na njaa. Na Mtume anasema upigeni vita sana umaskini. Umaskini ukizidi ukafiri unanyemelea mlangoni. Au umaskini ukizidi kwa Muislamu, kwani umaskini ni nusu ya ukafiri. Mtu anaweza akawa ni maskini mpaka ile imani ya dini inamtoka, anaona bora aseme uongo apate riziki. Na Mungu atulinde na mitihani hiyo. Na kwa ushahidi ndani ya Qur'ani Mungu amesema nitakujaribuni nyinyi Waislamu. Na miongoni mwa mambo nitakayokujaribuni, Mungu akasema kwanza kupungukiwa mali, yani mtu alikuwa na pesa, pesa yote ikafilisika. Jambo la pili Mungu akaendelea akasema kufiwa watoto, watoto walikuwa nao wote wakafa. Jambo la tatu Mungu akasema atatutia hofu, kuwa na wasiwasi na maadui wale wa dini. Yaani unakuwa na wasiwasi sana na hofu, ukiambiwa swala unaogopa sana. Lakini kubwa zaidi tujikite kwenye umaskini. Umaskini ndugu zanguni ni sehemu ya mtihani ambao Mungu anaweza akakupimia mtihani wa umaskini au maradhi kama alivyompima Nabii Ayubu alayhi salatu wasalam. Na Ayubu alifanikiwa kwa sababu alikuwa ni nabii na ni mkakati na ni mfumo wa Mungu mwenyewe alitaka afike vile. Kwa akili ya kibinadamu, kwa binadamu kama mimi na wewe, kwa kweli bila kuwa na msaada wa Mungu na kulia na Mungu na Mungu atulinde, unaweza ukajikuta unafeli kwenye maradhi kama ya Nabii Ayubu alayhi salatu wasalam. Mtihani wa pili ni umaskini. Umaskini umekuwa ni mkubwa mpaka watu wengi wanafikiri kwamba kuwa maskini ni mpango wa Mungu. Wengine wanafikiri kuwa na maradhi ni mpango wa Mungu. Hapana. Hapana. Kuna umaskini wa kujitafutia, kuna maradhi ya kutafuta wewe mwenyewe. Kwa tusimsingizie Mungu kwa kila jambo. Mungu ameshamaliza, katuumba, katupa akili, katupa maarifa, katupa na uwezo. Vipi umsingizie Mungu? Sasa nataka nikueleze kidogo dalili za mtu aliyeathiriwa na shetani. Shetani ambaye anaweka wasiwasi kwenye nafsi ya mwanadamu, min sharri waswasi lahnas alladhi yuwaswisu fi suduri nas min aljinati wan nas. Hao watu wanaweka wasiwasi katika nafsi za wanadamu ni majini na wanadamu. Utajuaje kama wewe umeathiriwa na shetani wa kijini? Hili ndio jambo kubwa la kuzingatia. Jambo kubwa la kuzingatia, mtu akishaingiwa na shetani wa kijini ni kupata maradhi yasiyotibika. Ni kupata maradhi yasiyotibika. Yaani unakwenda hospitali unatibiwa lakini upone. Daktari akifanya vipimo vyake hauoni ugonjwa, lakini wewe bado unaumwa. Hii ni dalili ya mtu umefanywa uchawi au umefanywa ushirikina. Na tunaposema dua, mtu asifikiri kila anayejua kusoma dua basi akaomba dua, dua yake ikawa ni dua. Hapana, dua ni ubongo, dua ni silaha ya muumini. Lakini anayeomba dua ni nani na yukoje na ni muda gani anaomba dua? Lazima wewe tabibu unayefanya tiba ya kidua ujue kwamba muda huu nikiomba dua ni mjarabu. Sasa basi, watu wengi sana wana maradhi haya. Mtu anakuwa anatibiwa ugonjwa hauponi, anakwenda hospitali akipima ugonjwa hauonekani, lakini yeye anaumwa. Anakuwa kila anachofanya hakiendi, lakini anatafuta. Anakuwa yeye anachukiwa na watu, akifika tu watu wanaondoka. Anakuwa usiku akilala usiku halali usingizi, watu wamestarehe usiku, yeye usingizi hakuna. Anafikia wakati yeye anakuwa anasikia mwili wote unakufa ganzi.
Anakuwa anasikia mara miguu inapooza, ina paralyze. Wakati mwingine mtu anakuwa anajisikia mwili wote umekuwa tafulani, anashindwa hata kujiongea kwenye tendo la ndoa. Haya maradhi ndugu zanguni ni maradhi yanayotokana na mashetani na majini na uchawi. Na mtu anapokuambia yeye ni mchawi, hawezi akaumanage uchawi akauendesha uchawi. Sharti la kwanza lazima awe ana shetani wa kijini, kwa sababu mwalimu wa uchawi ni shetani. Na ndio maana Waislamu tukaambiwa uchawi ni kazi ya shetani, kwa sababu Mungu amethibitisha ndani ya Qur'ani, anasema Suleimani hakukufuru, walikufuru mashetani wakiwafundisha watu uchawi. Kwa kazi ya uchawi ni kazi ya shetani. Ndio maana Mungu ametuharamishia tusithubutu kabisa kufanya uchawi kwa Muislamu ya wanaume na mwanamke, sababu uchawi ni kazi ya shetani. Kwa ndugu yangu unayenitazama na kunisikiliza, mimi kama msimulizi wako Sheikh Mwaipopo, kama una tatizo lolote linalohusiana na mambo ya kishirikina na uchawi na sihiri, basi usifikiri huo mkosi ulionao ni mpango wa Mungu. Usifikiri huo maradhi ulionao Mungu amekukadiria wewe ugue, wengine wasiugue. Ni kweli kuna maradhi ambayo ni kama mtihani, Mungu anakujaribu, lakini kuna maradhi ambayo yanatokana na ushirikina. Tupigie namba yetu ya WhatsApp hiyo inayopita hapo chini, tutakusaidia popote ulipo, si tupo. Tutakutumia huduma zetu za tiba za kisheria na angalizo, sisi hatupigi ramli. Hatupigi ramli kabisa. Lakini wewe tuambie uko wapi, tutakutumia popote ulipo, sisi tutakutumia huduma zetu. Jambo la pili, nisikilize nikutajie kwanza dalili za mtu aliyeathirika na shetani. Kwanza, kusikia kizunguzungu, kuumwa tumbo sana akina mama wakati wa hedhi, pamoja na kutoa damu nyingi au damu chache sana. Dalili nyingine, akina mama kupata maumivu sana ya tendo la ndoa na kukosa hamu ya tendo la ndoa. Mtoto wa kike unapomwingilia hana hisia kabisa. Dalili nyingine, kutimbia vitu mwilini. Dalili ya mtu aliyeathiriwa na uchawi au na shetani, kutingishika bila sababu na kutetemeka pamoja na kulia bila sababu, ikiwemo na hasira sana. Mtu anakuwa na hasira sana. Dalili nyingine, kuishi uzito mwilini kama umebeba mzigo mzito, chuki ndani ya ndoa, kutamani kuacha au kuachwa bila sababu yoyote. Hizi ni dalili za mtu aliyeathiriwa na shetani wa kijini au amelogwa. Ukiona una haya mambo, jua umeshalogwa, una shetani wa kijini. Usiende kufanya uchawi wakati una uchawi mwilini. Usitumie ushirikina, tumia njia ya kisheria ambayo tutakusaidia popote ulipo. Tutakutumia huduma zetu za tiba, za dawa na mafuta. Utatumia hata uwe Ulaya vizuri kabisa na kuna enjoy. Dalili nyingine, maneno machafu kwa mwenzi wako na punde tu majuto. Yaani unamjibu mumeo au mkeo, baadaye unajuta. Dalili nyingine, kufunga hedhi bila ujauzito. Mwanamke apate siku zake wala hana ujauzito. Dalili nyingine, kuota ujauzito. Mtoto wa kike anaota ana mimba na kumbe hana mimba. Kujaa tumbo mfano wa ujauzito. Mtoto wa kike tumbo linajaa, au mwanaume tumbo linajaa na anasikia kitu kinacheza tumboni, utafikiri yeye ni mjamzito na kumbe wala sio mjamzito. Dalili nyingine, dalili ya mtu ambaye ameathiriwa na shetani, kuharibika mimba baada ya kuota. Mimba inatoka, unaharibu mimba baada ya kuota, mtu anaitisha. Dalili nyingine ambayo ni ya 17, kuyeyuka mimba na kuharibika bila sababu za msingi. Ndoto za tendo la ndoa kila wakati, yani unaota unaingilia au unaingiliwa. Dalili nyingine, kuvurugikiwa mipango ya kuoa ama kuolewa mara kwa mara. Yani ukipanga kuoa au ukipanga kuolewa, mchumba anakuja, baadaye unashangaa mchumba ana withdraw, anakuja kuahirisha kukuoa, mambo yanavurugika. Yani mtoto wa kike unabaki unaishi kwa ahadi tu, lakini huolewi. Dalili nyingine, kuwa na hamu sana ya tendo la ndoa uwapo peke yako. Ukiwa peke yako unajisikia hamu ya mumeo au ya mkeo, lakini mkikutana hivi hamu ile haipo tena. Dalili nyingine, kujihisi unaingiliwa sio ndotoni, hivi live. Kutopenda ibada na kupenda maasi. Kuhisi umesimamiwa na mtu mbele yako au nyuma yako au pembeni. Kukosa usingizi au usingizi mzito mpaka sala ya alfajiri inakupita. Yaani unakuwa na usingizi mzito au kukosa kabisa usingizi. Jamani, naeleza dalili za mtu aliyeathiriwa na shetani au mtu aliyelogwa, na mnielewe vizuri. Watu wengi tunachezewa na wachawi na washirikina na wanaharibu maisha ya watu. Dalili nyingine usingizi. Dalili nyingine, tamaa kupita kiasi na kujihisi mtu wa thamani sana kinyume na ulivyo. Dalili nyingine, mwanamke kupenda kujipamba awapo nje ya mumewe. Akiwa nyumbani kwa mumewe mwanamke hajipambi, Mtoto wa kike ajipulizii manukato akiwa na mumewe. Akiwa na mumewe, mtoto wa kike ananuka bange si bange, samaki si samaki, dagaa si dagaa, ugoro si ugoro, mpaka unamshangaa. We mtoto wa kike, kwani unanuka hivi mbele ya mumeo? Dalili nyingine, kupenda vitu vya hovyo. Na dalili nyingine, kuota ndoto za vitisho kama wanyama wakali, au unafanyiwa uadui, au umezingirwa na maji, kifo au jeneza, au unatumbukia shimoni na unapaa hewani. Hii ni ndoto ya jini moja tunamuita jini jinamizi. Dalili nyingine ya 31, kuota ibada zisizo na mwelekeo. Dalili ya 32, kulia, kusema, kucheka na kupiga kelele usingizini. Dalili ya 33, kuchanganyikiwa ndani ya sala, kusinzia, kuota mtu umekufa au unaelezwa jambo ndotoni na ikawa yote ni kweli, hali ya kuwa huna uchamungu wa hivyo. Yaani unaota usiku, ukiamka mchana inakuwa ni kweli. Dalili nyingine kuota sana nyumba za ibada. Dalili ya 37, kuota unafanyiwa shughuli za zote za mazishi au unamfanyia mtu mwingine. Dalili ya 39, kuota unaingiliwa kinyume na maumbile. Yaani kuota unafanyiwa liwati, unalawitiwa. Dalili ya mwisho ya 41, kuibiwa pesa hata zifungwe ndani ya draw. Huu ni wizi wa chuma ulete. Una pesa yako umefunga ndani ya draw, unakuta haipo, unatukana watoto, unapiga mfanyakazi, unasingizia watu hivi, kumbe wala maskini, kumbe kuna jini au shawi ndio unakufanya kuvurugia maisha yako. Mwisho, dalili hizi zinaashiria mtu kuwa ana shetani. Sio lazima iwe, yani sio lazima awe nazo zote, hapana. Hata uwe nazo baadhi tu. Sio lazima uwe na dalili zote hizi. Unaweza ukawa nazo baadhi tu, ujue kwamba wewe umeathiriwa na shetani wa kijini. Na kuna si ndugu yangu, acha kwenda kwenye uchawi, matunguli na mailizi kumtoa shetani kwa kutumia shetani. Kutoa uchawi kwa kutumia uchawi ni mwiko, hutoweza kumtoa shetani. Rudi kwenye haki. Nipigie simu Sheikh Mwaipopo 0756 36 1906. Popote ulipo, hata uwe Ulaya, uwe Amerika, uwe Ufaransa, Canada, Omani, Jordan, popote duniani unanisikia kwa lugha ya Kiswahili ukaniona, basi nipigie kwa simu hiyo, nitakutumia huduma yangu kwa DHL, nitakuuliza unieleze vizuri, nitakwambia gharama zake na utapata. Na kama una ndugu yako anasumbuliwa na kansa, presha, vidonda vya tumbo, kisukari, kifafa au jini kifafa, au ana tatizo la figo, moyo mpana, ana pumu isiyotibika, basi nipigie simu. Narudia tena, ondoa kujitibu kwa mazoea. Usifikiri uwezo wako unapoishia ndio wa kwangu, au wa kwangu unapoishia ndio wa kwako. Usiwajaji watu kwa rangi au kwa kabila au kwa dini. Jaribu kuhakiki ukweli. Narudia tena, kama unalo tatizo, Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio injinia wa kila kitu duniani. Kama ukijui wewe, Mtume anakijua. Kama una tatizo, unasumbuliwa na mashetani, kansa, presha, vidonda vya tumbo, kisukari, una kifafa au jini kifafa, ni vitu viwili tofauti. Una tatizo la figo, moyo mpana, pumu, basi usikate tamaa. Ujui Mungu amekufanya umeniona leo, inawezekana ndio nafuu yako ipatikana. Na acha mazoea kusema nimetibiwa sana, sijapona, nishakata tamaa. Shauri yako. Watu wengi ndio maneno yao hayo. Nimeshatumia dawa nyingi sana Afrika, lakini siponi. Hata kama kupona, endelea. Kuna watu hawaponi Muhimbili Dar es Salaam, hawaponi Aga Khan, hawaponi Hindu Mandal, hawaponi wapi, wanakwenda India wanapona. Kuna watu hawaponi India wanakwenda Ujerumani wanapona. Kuna watu hawaponi Ujerumani wanakwenda India wanapona. Hivi ndivyo Mungu anavyotaka. Acheni kujipa mamlaka ya kimungu kwamba nimetibiwa sana, nimeona washekhe wote waongo. Mbona hospitali ukitibiwa kama kupona mwite daktari muongo? Mtangulizeni na mbele katika mambo ya tiba. Wewe ukupona, mwenzako anapona, mwenzako akupona, huyo anapona. Ni kama vile mpira inavyocheza Manchester na Liverpool, lazima apatikane mshindi na mfungaji wa goli apatikane, na ndivyo tiba. Kwa mimi ni washukuru watazamaji, endeleeni kusubscribe, kucomment na kushare channel zetu hizi tukufu zinazotoa maelekezo mazuri ya tiba za kisheria zisizokuwa na makandokando ya ushirikina. Tupigie simu yetu kupitia WhatsApp yetu. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Ni mimi msimulizi wako, mtaalamu wako, mhubiri maarufu duniani, mkongwe Saidi Mwaipopo au Shekhe Mwaipopo au Mhubiri Mwaipopo, ninakunja jamvi langu katika chaneli zetu hizi tukufu. Saizi nakwenda alasiri, ni muda wa kujiandaa na salati la asiri na kwenda kutubu tena kwa Mwenyezi Mungu ili atuepushie mitihani ya madhambi. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.